Roho ya umaskini. Roho ya umaskini. Unafahamu, ukiwa na umaskini katika maisha, mpaka maskini anakuita maskini, inamaanisha umaskini wako uko kwa kiwango cha kipekee, ya kwamba unatamani lakini haujiwezi. Ungetaka kujenga nyumba ya kifahari lakini haujiwezi. Ungetaka watoto wako waende shule nzuri lakini haujiwezi. Wengine wenyu kwenye uwanja huu, mtoto wako ameitwa shule fulani, lakini unatazama katika mapato yako unasikia sijiwezi. Umaskini umezuia jamii nyingi kusonga, umezuia watu wengi kupaa katika maisha. Na ni vyema unisikize, kwa sababu mimi nilizaliwa kwa jamii ambayo iko hivyo. Mtu aliye maskini hahitaji kurogwa na mtu, tayari amesharogwa. Muangalie jirani yako, mwambie jirani, ukiwa hauna pesa usitafute nani anakuroga, tayari usharogwa. Hakuna mtu anaenda kwa mchawi kumroga mtu ambaye hana. Hakuna. Ukiona wanakuendea kwa wachawi ni kwamba wanaona kuna dalili fulani. Kuna dalili ya nyota kung'aa katika jamii yako, sasa wanataka kuizima. Lakini kukiwa na umaskini, wengi hawatakuendea, maana tayari uko chini. Roho ya umaskini, tayari uko chini. Maskini atanyang'anywa mke mchana, hata uende polisi hautasaidika. Nisikize nikwambie, hakuna usiyeweza kumuoa ukiwa na hela. Angalia jirani yako, mwambie shida yako ni hela. Hebu muangalie jirani yako, muangalie, muangalie, mwambie na sauti, mwambie shida yako ni hela. Aha. Ndio maana kwenye Krismasi hii tunakwenda kuzungumza hela mfukoni mwako. Unanielewa ninachokisema? Wangapi wanaelewa ninachokisema? Hebu nisikize nikwambie. Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali 14, mtu tajiri utajiri wake ni ngome. Mtu tajiri utajiri wake ni ngome.